Basi unaambiwa bwana, huyu Kizz Daniel, hili sio tukio lake la kwanza kuweza kulifanya kuwa disappoint mashabiki, kudisappoint waandaaji. Kizz Daniel imekuwa ni matukio yake kujirudia rudia. Sasa nataka nikuletee orodha ya matukio ambayo alishawahi kuyafanya ndani ya wiki hii hii tu katika kufanya ziara yake kwa ajili ya kufanya shows. Ukumbuke tu Kizz Daniel alikuwa na show huko Burundi, lakini hapa Tanzania na nchi nyingine moja pia. Sasa unaambiwa Juni 2022 alizua hasira nchini Zambia, nusura show yake iweze kuzuiwa kufuatia dharau kwa waandishi wa habari na kumsukuma shabiki yake mmoja ambaye alikuwa anajaribu kumpatia maua wakati akiwasili hapo uwanjani. Julai 22 alizomewa na mashabiki wake huko Maryland nchini Marekani baada ya kuchelewa kwa masaa 4 na kusababisha kutupiwa vitu wakati akitumbuiza jukwaani. Julai 2022 aliwakasirisha mashabiki wa Denver nchini Marekani baada ya kuifuta show yake ambayo alitakiwa kuifanya kwa kupeleka mashabiki na kupelekea mashabiki kutumia mitandao ya kijamii kuweza kumshambulia. Lakini Agasti 2022 aliweza kuwasili nchini Tanzania saa chache kabla ya show, huku akishindwa kuweza kutumbuiza kwa sababu mbalimbali ikiwemo begi lenye mavazi kuweza kusahaulika huko airport. Lakini Diva the Boss pia ameweza kutoa maoni yake juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini kabla sijakuletea maoni ya Diva ama ripoti za Diva katika hili, unaambia bwana huyo promoter ambaye alikuwa ameandaa hii show na ambaye ndio amemtoa huyu Kizz Daniel huko Nigeria aliweza kuzungumza sababu hasa, sababu tumekuwa tukiona tu katika mtandao kwamba inasemekana ni nguo, lakini kumbe si nguo bali ni cheni yake ya dhahabu. Anasema kwamba cheni yake ya dhahabu ndio ambayo ilikuwa imesahaulika katika hilo begi, maana kuna ule mchezo wa kuchelewesha mabegi, unaweza kukuta ndege ya abiria imefika alafu ndege ya mizigo ikawa imechelewa, na inaweza pia kuwa isiwe imechelewa, lakini begi likawa limekuwa misplaced na liko katika ndege nyingine. Kwa hivyo sasa, kufuatia hayo, Kizz Daniel akakataa kufanya show. Lakini sasa Diva amezungumza nini basi juu ya hili? Ngoja niweze kukuletea taarifa ambayo imeshiba na kujitosheleza. Sijajua Diva amepata wapi hizi taarifa, lakini ameweza kuzungumza kitu ambacho mwenyewe amekizungumza. So kwanza kabisa akaandika kwamba such a honor to have 20K followers today, God time. Jamani, Diva na Kiingereza. Anasema kwamba my new baby ina usajili under TCRA Diva Media Africa, hiyo ni media yake. So hizi habari zote ambazo anaziripoti, this means ameziripoti huko katika habari yake, na cha ajabu ni kwamba anaweka Kiingereza, kitu ambacho kinakuwa kina disappoint wale watumiaji wa hiyo website yake ambao hawajui kuzungumza hiyo lugha. Sasa hapa tunaona amemposti Kizz akasema kwamba inasemekana hivi, tatizo halikuwa nguo, ndio maana I said it was lame excuse. Kuna zaidi, amefika Tanzania akiwa anaumwa, anaharisha, tatizo la mchanganyiko wa vyakula, maana anakula kila nchi anayofika. Kizz Daniel, ila kama mnavyojua tena huwezi kusema unaharisha, nguo ikawa ndio kisingizio. Alibembelezwa masaa 2 lakini aligoma, akaona nisijeenda aibika hapo jukwaani. Hapana. Tetesi zinasema kwamba mpaka sasa yuko Oysterbay polisi, yani jana hiyo. Hii taarifa ilikuwa ni ya jana. So tetesi zilikuwa nasema mpaka muda huo wakati wanaripoti Diva ilikuwa yuko Oysterbay polisi, yani mpaka app yake ije anasema ataposti kuwapatia raha na burudani. Kwa sasa anatumia blog yake hiyo. So hii ndio taarifa ya Diva katika website yake akiwa kama mwanahabari wa kujitegemea pia. So ameweza kutoa hicho alichokisema, hizo ni za chini ya carpet kwamba mshikaji alikuwa anaharisha bwana, lakini ukweli wote haujajulikana. Kizz mwenyewe atakuja kuzungumza, sijajua atazungumza lini na atazungumzia wapi, maana hajapata pia nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi. Lakini mpaka wakati inafika saa 1 usiku tayari Kizz Daniel alikuwa ameshaekewa dhamana na Harmonize na akawa amemchukua na kuondoka naye. Hatujui alielekea naye wapi, ilikuwaje mpaka Harmonize akaenda kumtolea dhamana. Lakini Harmonize ni moja kati ya wasanii ambaye alishawahi kukiri mwenyewe kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana kutengeneza connections za kimataifa na hususan Nigeria, na washikaji kibao akiwemo Burna Boy ambaye Burna Boy na Diamond sio washikaji sana, lakini Burna Boy na Harmonize ni washikaji ile kinoma noma, mwenyewe alishawahi kuzungumza hivyo. So huenda Akawa pia anaendelea kutengeneza ukaribu na mastaa wengine, anaendelea pia kutengeneza connection kwa namna hiyo. Lakini pia comments za watu nimejaribu kupitia pitia, wengi wakiwa wakawa wanadai kwamba Harmonize hawezi kuacha kupitwa ama haachi fursa iweze kumpita, kwa sababu hiyo watu wamechukulia kama fursa kutokana na kitendo ambacho kinaendelea sasa hivi kimekuwa kikitrend. So Harmonize akaona Sky kizembe na yeye pia aweze kupita nayo ili na yeye pia aweze kuzungumziwa kama hivi. Lakini hayo ni maoni tu ya watu, ambapo watu wamejaribu kuconnect dot kwamba Harmonize sasa hivi ameanza kufulia, ameanza kuwa hana jambo. Kwa hiyo ili aweze kuendelea kubaki ulimwenguni, kubaki duniani, basi ni lazima aweze kufanya jambo ili aweze kubaki kuzungumziwa kwenye midomo ya watu. As you know, ni kwamba midomo ya watu wa Bongo inaweza ikakupa ugali, kwa sababu watu wakiwa wanakusema sema, wanakuongelea, huwezi kuacha kukaa katika trend, ukaendelea kupata endorsement, ukaendelea kupata jina zaidi na kutengeneza pesa. So unajua tena jina ndio kila kitu kwa wasanii. So hivyo ndivyo ilivyokuwa siku ya jana, na mpaka sasa hivi hatujapata update yoyote kutoka huko kwa Harmonize kwamba nini kinaendelea. Lakini huyu Kizz Daniel pia alikuwa na show baada ya kutokea hapa Tanzania, ilikuwa aende akafanye show katika nchi nyingine. Sasa ninachojiuliza ni kwamba kama ataendelea kubaki hapa kwa ajili ya kusubiri kesi yake, vipi Rwanda ambapo wanamsubiria? Rwanda anatakiwa kwenda kuperform tarehe 13 Agosti, siku ya Jumamosi, na ameandika hapa mwenyewe, alikuwa ameposti vizuri tu, ameorodhesha nchi ambazo atakwenda kuzifanyia show katika mwezi huu, akazipin kabisa. Ya kwanza ilikuwa ni Tanzania, ya pili Rwanda na ya tatu ni Malawi. So ametoka Tanzania lakini ameshindwa kuvuka mipaka, na tarehe 13 anatakiwa kuwa kwenye stage huko Rwanda. Sijui atasolve vipi hii issue ili aweze kuachiwa na kwenda kupanda katika stage hilo tarehe 13. Lakini pia Malawi anatakiwa kufika tarehe 27. So mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli kwa upande wake, na kwa kuwa mpaka sasa hivi hatujamsikia Kizz Daniel akizungumza chochote, hatuwezi kujaji chochote kwa sababu hatujui nani alikuwa ndio mwenye makosa katika hii issue, kwa sababu si rahisi mtu from nowhere tu asafiri atoke alikotoka afike Bongo alafu akatae kwenda kuperform. So huenda kukaa kuna strong reason hapa behind ambayo ilisababisha Kizz Daniel kuto kuperform na mambo mengine yakawa yameendelea. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, aliyekuwa ameandaa hii show, yani promoter, naye pia ni Mnigeria mwenzie. So ilikuwa ni kitu fulani hivi kiko funny kwa sababu mtu na ndugu yake wamesalitiana sasa hapa, na kama mnavyojua sifa kubwa ya Wanigeria mara nyingi wamekuwa wakifahamika kama ni watu wenye ujanja janja nyingi. So, lakini kutoka katika chanzo cha kuaminika kabisa, taarifa hii imeandikwa kwa urefu na upana, na mimi nitakusomea kama ilivyoandikwa, na kilichoandikwa hapa ni kwamba kuna madai kuwa jeshi la polisi nchini linashikilia hati ya kusafiria ya mkali wa kibao cha Buga Kizz Daniel baada ya kushindwa kuweza kufanya onesho hapa nchini. Sasa unaambiwa mmoja wa watu ambaye anajihusisha na masuala ya muziki katika kampuni ya Straight Up Music iliyomleta msanii huyo amedai kuwa baada ya kufanya majadiliano wakiwa polisi wamekubaliana hati hiyo iweze kushikiliwa na wataendelea na mazungumzo nje ya polisi. Na alipoulizwa mhusika kwa Harmonize kumdhamini polisi msanii huyo, chanzo hiko kiliweza kusema kwamba jambo hilo halina ukweli wa aina yoyote ule, kwani msanii huyo alifika kwa ajili ya kumuona kama msanii mwenzake, lakini ahusiki na kumtoa. Taarifa zaidi zinazidi kusema kuwa msanii huyo aliweza kushindwa kufanya show hiyo kwa kile kilichoelezwa kuwa kimetokana na kusahau begi lake alilokuwa ameweka nguo pamoja na vitu vya thamani jijini Nairobi nchini Kenya. Licha ya kutafutiwa nguo na watu watatu tofauti akiwemo msanii Harmonize ili aweze kupanda jukwaani, aliweka kisingizio kingine cha kutokuwa na cheni. Inadaiwa kuwa tabia ya msanii huyo iliweza kufanya kampuni hiyo iliyomleta kwenda kumshitaki polisi, na zimeonekana video mbalimbali akiwa amefuatwa polisi. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, mambo yakawa yameendelea, na Mwananchi gazeti hilo liliweza kuzungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam siku ya Jumanne, kanda maalum ya Dar es Salaam Bwana Jumanne Muliro, ambaye amekiri suala hilo kutua mezani kwake na kueleza kuwa wanaishughulikia kwa ushirikiano na kushirikiana na vyombo mbalimbali vya sheria. Amesema kwamba unajua hili swala lilivyokaa sio la kipolisi peke yake, kuna mambo ya mikataba, hivyo tunashirikiana na vyombo vingine vya kisheria. Tunafanya hivyo ili kuweza tunafanya hivyo kila upande uweze kupata haki yake, kwani ujio wake hapa kuna watu ambao wamemleta na wamemlipa Kwa hiyo nadhani unavyoona lilivyokaa sio suala la kushughulikiwa na taasisi moja. Hayo yamezungumzwa na Muliro, na kama utaiangalia vizuri hii issue inaonekana imekaa kinamna namna fulani hivi. So hapo ndipo sasa tunapopata majibu sahihi kwamba ni kitu gani kinaendelea, lakini bado kiini ama chanzo cha nini ambacho kiliweza kufanyika hatujakikamata. Acha tuendelee kufuatilia ili tuweze kujua, maana tuliambiwa kwamba Harmonize alienda kuweka dhamana, lakini kumbe sivyo, na vitu vingine kibao yani ambavyo vimeendelea, mara tumbo la kuhara, yani vitu ni vingi. So endelea kubaki na sisi ili tuweze kukupatia update juu ya kile ambacho kinaendelea. So huenda kwa kuna kaujanja kilikuwa kanataka kufanyika, Kizz Daniel akakastukia, hatujui. So acha tuendelee kusubiri, endelea pia ku make sure una subscribe, una like, una share, una comment ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia update, kujipatia mwendelezo pia wa haya mambo ama hili sakata ambalo limekuwa likiendelea juu ya Kizz Daniel. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kubaki na sisi. Bye bye.